Baby, shida ndo ile ile, mimi nataka hela ya kodi.
Hivyo vitu vidogo tu, sio vitu vya kukaa wewe kujilizaliza, unang'ata ng'ata kucha, utakuja kuwa mlemavu wa vidole bure.
Kweli baby?
Hakuna shida. Mimi ninachokwambia wewe kazungumza na dalali akutafutie nyumba, mimi nitajua na engineer vipi na babu babu vipi, ili mradi kodi ipatikane kwa wakati bwana. Sio, umeelewa?
Unajua bebi wangu, hapo mimi ndo ninapokupendea.
Eh.
Yaani unaga shida kwenye mambo, nikwambia hiki unafanya, nikwambia hiki unafanya.
Ah, mimi ni danga. Mimi ujua umri ule wa kusema kwamba mimi tayari labda kibenteni.
Baby wewe sio danga bwana.
Ah, mi danga bana, si unanidanga? Kwani sinajua unanidanga? Usitake kunitia tia ujinga. Mimi unajua kuna umri unafika unajiona kabisa umri huu ni kibenteni, umri huu ni danga. Mimi ule umri wa ukibenteni nishapita. Mimi sasa hivi nipo katika umri wa udanga. Mimi ni danga lene hela zangu na vibanda mjini bana, nachukua kodi.
Unajua wewe baba bado kijana bwana, unachosipenda kujizeesha zeesha, unajua wewe bado handsome.
Ndo nandanga hapo.
Sikudangi bwana.
Basi wewe fanya hivyo baby.
Basi mimi wapi hapa hapa hapa.
Nibusu kwanza. Hapa hapa kuna shavu.
Hapo kuna ndevu bwana.
Ndo pazuri, unaweza ukanibusu sehemu nyingine hapo ukanitia balaa nikaanguka bure bwana. Asante. Basi mimi naona hakuna shida. Tafuta dalali hata leo akutafutie nyumba, ukishaiona nyumba njoo uchukue pesa nyumbani kwangu.
Sawa basi.
Ah, safari njema.
Nikutakie kazi njema mpenzi wangu.
Haya, na mimi pia nikutakie kila la kheri katika kukutana na dalali.
Bye.
Haya, haya, bye.
Bye. Bye.
Asante. Ah, mtoto huyo fuso na turubai, lakini mzigo unaonekana. Mbuga imejaa wanyama inavutia watalii, mtoto yuko buruburu. Ah, jamani mimi napenda wanawake bwana, bora niseme ukweli. Pombe sinywi ila kwa mademu, ah, kwa mademu utaniua.
Kitunguu. Kitunguu.
Naam, naam, naam. Niambie mrembo wa kijiji.
Dalali, nimekutafuta wewe.
We.
Nimepita pale kijiweni kwenu hata upo.
Nilipotea.
Nikaona nije hapa.
Ah, umeleta kazi.
Bwana, mimi natafuta chumba.
Umepata.
Kweli?
Chumba umepata. Mimi ndo kazi yangu.
Lakini nataka chumba kizuri.
Ah, sasa mrembo kama wa kijiji mimi nakupelekea nyumba mbovu. Ema kupelekea nyumba ambayo ina umeme, ina maji, imetimia.
Basi nitashukuru.
Tutaanza nyumba ya kwanza, ya pili, mimi na nyumba hapa kwangu mpaka atapakuweka sina.
Zote utanionyesha.
Zote. Hata ya kwangu napangisha, ila hiyo wewe kufai. Umeelewa bwana madam? Mjengo hapa bwana wa kwanza, tunaanzia hapa kwanza. Kagua hii, kama umelizika tuingie ndani, tukague vyumba. Hapa chumba shilingi 35,000.
Dalali, kichwa chako sasa kinaanza kuota funza. Wewe nyumba gani unaleta hii? Hii nyumba ya watu au ya kukaa nyuki? Ah, bwana mimi sitaki kama vitu vyangu ndio hivi sitaki. Nikatafuta dalali mwingine au?
Basi bwana madam, sitaki kukera bwana. Kama hii uitaki tumaliza.
Kuchoshana. Sasa si bora ungesema hii ya kwako.
Twende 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 twende.
Ah, bwana kuchoshana huku.
Twende basi. Hii nyumba ya tatu tu unachoka. Watu wanazurura mpaka nyumba 10 watafuta nyumba. Ah, wewe twende. Hii ndio nyumba ya mwisho. Mbona bonge la jumba hili? Yaani ukifika hapo utajinafasi. Hii ndio jumba. Odi odi bwana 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 odi.
Ah, kitunguu.
Bwana Mkojani. Ni yeye. Bwana mimi waga nikilenga sikosei.
Nakubali.
Umeelewa? Nikilenga sikosei.
Eh, toba.
Vipi shaka, mbona unashtuka?
Kwema bwana.
Mbona kama tulivyopanga bwana. Kama tulivyopanga bwana. Uliniambia nikutafute mteja wa nyumba. Chumba hiko huyu hapa.
Unaharibu. Ila sawa, tufanye chumba kapata. Alafu usichokijua sasa leo kisu kimechoma kwenye mfupa leo.
Kwa nini shekhe?
Umegonganisha magari.
Huyu bwana ndo mwenye nyumba, anapangisha chumba chake hapa kwa mwezi shilingi 50,000. Ile kwa sasa hivi mkewe kasafiri. Umeelewa? Kwa hapa yuko peke yake.
Unaharibu.
Ina maana una mke?
Sina mke bana mimi.
Mbona niita nyumba ndogo mimi?
Yaani si sehemu ya kupumzika. Yaani sehemu ambapo kuna kajumba kadogo dogo.
Sikiliza nikwambie kitu. Huyu bwana ndo mwenye nyumba.
Eh.
Umeelewa? Chumba anapangisha hapa shilingi 50,000 kwa mwezi.
Ndio ndio.
Hiyo kwa sasa hivi mke wake katoka.
Eh.
Kwa hiyo sasa kiufupi wewe utaka hapa chumba shilingi 50,000.
Unaharibu.
Bwana Mkojani, huyu ndo anatafuta chumba.
Eh. Sasa utajuta kwenye kupata cha mguu.
Kamalizana naye bwana.
Utajuta kwenye kupata cha mguu.
Kamuoneshe chumba shekhe, mmeafutoka hapa nataka yangu mwezi huo.
Eh, si mwezi mmoja ndio utajuta. Nani yo? Baby, ingia ndani.
Baby tena.
Ingia ndani, haina shida.
Bana kutongo bwana huyu kutongozana hapo mimi sipendi bwana.
Chumba kiko mkono wa kulia, ingia ndani. Wewe ingia ndani, hakuna shida. Wewe ingia tu hapo, nisubiri hapo nitakuonyesha chumba.
Wewe
Huyu anakuwa una akili huyu demu wangu, alafu namleta hapa hapa pana mke wangu na nimemdanganya sijaoa.
Sasa mimi nilijua Mkojani.
Sasa mpaka nakuelekeza nyumba ndogo unajimaliza, sijui mke wake kasafiri, sijui nini.
Wewe vipi unakutumia akili?
Unanyesha, unanyesha.
Sio unanyesha, wewe utumia akili bwana, tumia akili katika kutafuta wateja wako bwana.
Sasa mimi nitajuaje? Mimi nitajuaje kama nyumba ndogo?
Nimekwambia kabisa hii nyumba ndogo unajiongelesha na mke wake kasafiri, mambo ya mke wangu kasafiri anakuhusu nini sasa?
Ah, bwana sikiliza mkoja, wewe mimi nakujua wewe mtata, maana sio mpangaji wa kwanza kwa utata. Wewe mgumu kutoa mwezi mmoja.
Hakuna cha mguu.
Wewe lengo lako uchukue hela mwezi ule uchanganyishe na kwako yote. Mimi bado sasa sijui.
Hakuna cha mguu hapa.
Kama yule wewe si mchumba wako, si bwana wako, si mume wako, si nani?
Mke wangu yule nyumba ndogo.
Ah, ile mimi nihusu. Natoka vizuri, ipe langu mwezi mmoja.
Sina hela mwezi mmoja.
Mimi langu napata.
Wewe nitakupiga na kibao hiki uvunje ungo ufariki. Toka zako.
Nashukuru shekhe.
Sije tena katika mji wangu.
Nashukuru.
Na udalali sitaki. Kwanza nyewe madalali mnashindwa kutafuta kazi mkafanya mambo ya kujitia tia ujuvuni na nini, kujifanya mnatafuta watu, nyumba sio zenu, mnajifanya namna gani, mnajifanya mnatumudu.
Nasemaje?
Wewe nyumba ukitaja kodi 20,000, wewe dalali unakuja unasema kodi 50,000. Tokeni zenu bwana, tumechoka madalali bwana katika nyumba zetu bwana. Wewe bwana, mimi na mke wangu hapa tutajua tutaishi.